Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Bwana mtazamaji, ni kwamba leo ni siku muhimu kabisa ya wanawake. Shughuli nzima inafanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Gari sio ile kule, hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wapo wanawake wengi, wadada wengi ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia siku muhimu kabisa ya wanawake. Na huyu unayemuona hapo ni kwamba ni Mama Dangote, mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba maarufu kama Baba Lao. Anaingia na ndinga kubwa aina ya Rolls Royce, ndinga ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alinunua kwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wamama ni wengi, wadada ni wengi ambao wamefika katika eneo hili. Kwa hiyo naona mwanamama akasimamishwa hapa, anajaribu kuulizwa ulizwa hapa maneno mawili kidogo. Bwana anakaribia kuondoka. Kama mnavyoona ni kwamba huyo ni Mama Dangote ambaye yuko ndani ya gari ya mwanamuziki Diamond Platnumz akiingia hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Bwana, hii ni bonge la gari ambalo la Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama mnavyoona huyo ni Mama Dangote akiwa akashuka katika eneo shika huku niteleze mwenyewe.
Alafu betri inaweza ikazima chaji. Na kama unavyoona waandishi ni wengi sana wametapakaa mahali hapa wakimsubiri Mama Dangote aweze kushuka kwenye ndinga ya kifahari kabisa. Na kama unavyoona waandishi ni wengi sana wanataka kupata habari, lakini pia Mama Dangote bado hajashuka kwenye gari, bado anasikilizia kwanza mambo yote ya itifaki zote ziweze kuzingatiwa pia.
Nani anayeshuka hapa? Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wetu, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba nitahakikisha na kujulisha kila hatua. Yes, hiyo ni gari yenye thamani kabisa ambayo miongoni mwa vitu ambavyo vimetumika na ni vya thamani katika familia ya Diamond Platnumz basi ni hii gari Rolls Royce. Ni gari ambayo ilizua gumzo kubwa sana kipindi inanunuliwa, lakini ni moja kati ya gari ambazo ni za thamani sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Zimetumia pesa nyingi sana of course, na watu wengi walimbeza kwenye hii gari. Ukiangalia bado haina plate number, ina maana bado ni private hii, na anasema ni moja ya gari ambazo huwa hatembelei mara kwa mara, ni mara chache sana huwa anakuwa nazo, ni pale anapokuwa na event ya msingi sana ndo utamuona akitembelea gari hii. So hii ni thamani kwa ujumla. Yes, kama unavyoona kwa mbali kidogo inavyoonekana gari inang'aa kabisa. Atakuwepo na mama na mtoto wake au atakuwa yeye peke yake kama unavyoona. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, ulinzi ni mkubwa. Yes, Mama Dangote ndani ya Rolls Royce of course alikuwa peke yake. Kama unavyoona anaingia moja kwa moja ndani ya ukumbi tayari kwa ajili ya tukio zima ambalo litaendelea hapa, Superwoman ambayo imeandaliwa na pia anaingia red carpet kama hivyo. Yes, ni Mama Dangote mwenyewe ambaye kiuhalisia ame red carpet hapo anapata interview mbili tatu. Yes, yeah. Anazungumza na waandishi wa habari kidogo, kwa sababu tunajua hii event imeandaliwa na media ambayo mtoto wake ndiye bosi wake. Yes, huyo ni Mama Dangote, ndugu mpenzi mtazamaji, kaingia kwa mbwembwe kabisa. Nadhani kikubwa na moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya aingie kwa heshima kubwa hivi ni aina ya event yenyewe iliyoandaliwa, lakini pia mtu ambaye ameiandaa event hii ni sehemu ya mmiliki wa hii media, tukizungumzia Super Woman. Yes, anakaa hapo kwa ajili ya kupata picha. Yes, anapata picha mbili tatu na anapata picha mbili tatu kwa sababu ni moja kati ya tukio Kubwa sana. Yes, shuhudia akipiga picha. Naombwa picha na baadhi ya watu mbalimbali. Tayari ameshamaliza kupiga picha na ana yes. Yes, ana subiri moja in interview kama okay, bado ulinzi umekuwa ni changamoto kidogo, anazuia kufanya naye interview, lakini ni moja kati ya wageni muhimu sana siku hii ya leo. Yes, anafurahi hapo maneno mawili matatu na moja kati ya mtu ambaye amewekwa rasmi kwa ajili ya kupokea red carpet. Piga story mbili tatu hapa, lakini nimeona imekuwa ngumu kidogo kumfikia kutokana na ulinzi kwa ajili yake, kwa sababu tulitamani angalau kupata naye maneno mawili matatu, lakini kidogo kumekuwa na ugumu kidogo. Yes. Mcheki Mama Dangote kwanza kwa namna alivyovaa utagundua kabisa ni mtu mashuhuri kabisa. Yes, ukianzia kwenye mavazi yake so ya kitoto ndugu mpendwa, suti moja matata yenye heshima, lakini suruali fulani ambayo imeandaliwa fresh kabisa. Ni moja kati ya suti ya rangi ambazo of course rangi ambazo zinapendwa sana na wanawake, akina mama na safu kama hizo. Kimcheki mkononi na pochi yake matata kabisa, tayari kwa ajili ya event kubwa kabisa ambayo hii kwa namna moja ama nyingine yeye ni moja kati ya watu muhimu sana. Yes, kama unavyoona taratibu bado anaendelea kupokea maelekezo mawili matatu yataenda kukaa wapi, sehemu atakayoketi kwa tayari kwa ajili ya kuendelea na event. Leo kama unavyojua Mlimani City ni siku ambayo tarehe 8 ni International Women's Day, siku ambayo wanawake wote wanasherehekea ikiwa ni siku yao mahususi kabisa inayotambulika duniani. So Mama Dangote naye ameungana na wanawake wengine duniani kote kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Yes, kama unavyoona huu ni lango ambalo atalitumia kuingia ndani. Yes, hapa ni Mlimani City ambako tukio zima litafanyika. Namna alivyoingia Mama Dangote si kama raia wa kawaida. Nadhani hii inaweza ikaleta picha na ukaelewa moja kwa moja ni mtu wa namna gani. Yes, sifa kubwa. Nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia kila mtu anatamani ifike mahala uheshimike, uingie kwa heshima kubwa kama hivi. Bi Sandra anapata picha mbili tatu hapo. Yes, huku akiendelea kusubiri utaratibu wa namna atakavyoingia ukumbini. Yes, namna hivyo. Ni siku ambayo ni muhimu sana siku hii ya leo, wanawake kibao umekutana hapa Mlimani City ikiwa ni Super Woman, moja kati ya event ambayo Wasafi Media wameamua kuiandaa mubashara kabisa. Yes, na sisi tuko na okay. Yes, huko ndani kama unavyosikia shangwe bado shamla shamla zinaendelea. Sisi bado tuko nje hapa, lakini huko ndani bado shamla shamla zinaendelea kabisa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia ni vya kihistoria kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza event ni kama imeandaliwa na wao, kwa sababu wameamua kukutana na wanawake wapambanaji wote. Superwoman kwa tafsiri yao wao wanasema ni mwanamke yeyote ambaye unajiamini, mwanamke yeyote ambaye unaamini katika kitu unachokifanya, lakini mwanamke yeyote ambaye unasimamia malengo yako. Ndo tafsiri kubwa ya super.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.